Mtazamaji wa HB TV, leo ni naye Mr. UK.
Kama akinikiss ananipa 300,000.
Nina mimba yako baby.
Ya mimba ya nani? Ya nani?
Si ya kwako mpenzi wangu.
Sikia. Tumeanza kudate juzi juzi ndio tushapeana mimba. Sikia, sina bei. Nisikilize kwanza kitu moja. Mimi sijawahi kufanya chochote na wewe wala sina nguvu za kiume. Naomba uniache.
Baby.
Please, sitaki drama bana. Nyie watu wa mjini sasa hivi.
Watumiaji wa mtandao wa TikTok hatuambii kitu kuhusiana na huyu jamaa, lakini kwa wale ambao sio watumiaji wa TikTok, nadhani pia video za status kwa wadada mnakutana nazo sana.
Na hii hapa 300,000. Nakupatia hii 300,000 nikikukisi tu sasa hivi hapa.
What if my boyfriend akiona?
Boyfriend wako si unamwambia? Yaani mpigie simu hapo saizi mwambie kuna mtu ananipa 300,000 anikisi tu, boyfriend wako akikubali 300,000 yako mimi nakukisi.
Ah, kwanza ananikisi wapi?
Tufanyaje mdomoni?
I know, let's call him. Yeah.
Weka loud tumsikie wote.
Hello?
Poa, mzima.
Mzima. Babe,
Niambie.
kuna mtu hapa nimekutana naye ni stranger, lakini ameniambia kama akinikiss ananipa 300,000, ila kama wewe utakubali.
Ndio. Amesema akifanya nini?
Amesema anikiss mdomoni kama wewe utakubali, afu ananipa 300,000
Au kitu mdomoni hapo anakupa 300,000.
kama wewe utakubali. Yes.
Okay, kuna karibu huyo mtu hapo.
Yeah, yuko hapa.
Okay, naomba umpe simu.
Okay.
Halo.
Ndio kibaza uniache.
Kama kawaida.
Ile simu iko loud hapo.
Ipo loud.
Naomba utoe hapo usogee kidogo pembeni mbali na ule pia.
Yaani nisogee kidogo.
Ya, usogee mbali naye kidogo.
Haya poa. Tayari nishatoa loud.
Sasa ndugu yangu, nikueleze tu uhalisia na ukweli wa maisha. Yaani maisha ni magumu kweli kwa wakati huu. Kwa sababu imetokea opportunity kama hiyo, mimi siwezi kukaa nayo mbali. Umesema unampa shilingi kiasi gani cha pesa?
300,000, 300,000 bro.
Unampa 300,000, endapo mimi nitakubali umkisi. Sikia basi. Fanya hivi kiume. Niongeze hata 200,000 hapo, alafu kisi tembea.
Kwa hiyo niongeze 200,000.
Eh?
Nikiongeza 200,000 uhakika.
Ongeza 200,000 kisi tembea, imeisha.
Poa basi. Atakuja 500,000 nyumbani, sawa?
Haina noma askari wangu.
My brother kabisa, Mr. UK ni naye kwenye exclusive interview. Brother,
Yes, nakusikia.
kijana unayechanganya watoto mjini.
Sio kuwachanganya.
Watumiaji wa mtandao wa TikTok hatuambii kitu kuhusiana na huyu jamaa, lakini kwa wale ambao sio watumiaji wa TikTok, nadhani pia video za status kwa wadada mnakutana nazo sana. My brother kabisa, Mr. UK ni naye kwenye exclusive interview. Brother,
Yes, nakusikia.
kijana unayechanganya watoto mjini.
Sio kuwachanganya kiasi hicho, hamna, tunafanya kinachowezekana.
Bwana, mambo vipi kwanza?
Kama kawaida, nashukuru Mungu mambo yanaenda ndugu yangu.
Maisha mtandaoni na maisha mtaani yote yanaenda,
Ya yote yanaenda, yote yanaenda.
ama mtandaoni yanaenda zaidi kuliko mtaani?
Ya mtandaoni yanayapeleka ya mtaani.
Kwa yote yanaenda.
Yote yanaenda.
Mr. UK bwana, tunakufahamu sana kwa majina ya Mr. UK, lakini tukija kwenye uhalisia wa majina yako, mimi ningetamani tuyafahamu ni nani?
Mtandaoni natumia kwanza majina mawili. Natumia Mr. UK, natumia Dylan. Okay, lakini ukienda kuni search wengi wamesha kaa nalo kichwani Mr. UK, lakini nalolitumia sana ni Dylan Holland. Na jina langu halisia kamili ni Matthew.
Okay.
Matthew Mwaliego, hilo ndo jina langu.
Matthew nani?
Mwaliego.
Bwana, Mwariego ni watu wa wapi?
Au bwana ni watu wa Mbeya. Au watu wa Mbeya, afu sio Wanyakyusa. Maana watu wengi wakisikiaga Mwaliego mwa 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 wanajua Wanyakyusa, sio Wanyakyusa.
Mwakipesile.
Yaani ni kabila fulani dogo sana wanaitwa Wasafu hao.
Ah, okay.
Yeah.
Bwana.
Hao wanatokea Mbeya.
Okay. Sasa mbona majina yako Mr. UK ni mawili tofauti? Nimejaribu kusikiliza. By the way ni matatu tofauti. Behind the camera niko na my brother. Umesikia mangapi?
Watatu.
Tuna majina kama matatu hapo, hebu tufafanulie kidogo.
Hamna, ni katika unajua unaweza ukawa unafanya hiki ukaitwa hivi, ukaenda ukafanya hiki. Kwa mfano Diamond ana Simba, ana Dangote. Yaani anavyozidi kufanya ile AKA zinazidi kuwa nyingi.
Ma AKA
Kwa hiyo mimi karakta zangu za mimi, yani ukitaka kuni ni Dylan. Alafu ukija kwenye mitandao linaenda sana Mr. UK. Yaani watoto hilo wanalipenda hilo.
dada zetu.
Dada zetu.
Hatari. Mr. UK imeenda, Dylan inatumika kwa ajili ya AKA na hili lingine ni wazazi.
Ya, hilo Matthew ni kwa ajili ya wazazi na watu wengi hawalijui. Huwezi kuamini hata mama mwenye nyumba wangu alikuwa anajua mimi naitwa Dylan. Umeelewa? Lakini kumbe mimi jina langu ni Matthew. Yeah.
Sasa ndugu yangu Matthew.
Wana
Bwana, sawa. Mr. UK, tukija kwenye maisha sasa ya mitandaoni. For the first time tunaingia mtandaoni. Tulianzia na TikTok ama tulianza na mtandao gani?
mimi nisiwe muongo. Mi bwana nilianza na Instagram.
Au
Sawa, na nilikuwa nafanya vizuri 2017 huko. Ila ikatokea problem, akaunti yangu ya Instagram nikawa nimeipoteza. Kwa hiyo kuanzia pale sasa ile crash ya kupoteza akaunti yangu ya Instagram ikabidi nikasema ngoja niende TikTok, umeelewa? Alafu TikTok nilikuwa nafanya 2020, si unajua ile quarantine ile. Nothing to do, ukikaa nyumbani hivyo quarantine hivyo. Kwa hiyo nikajikuta nimeanza TikTok na nikawa naona unajua ile ina addiction, TikTok ina addiction. Watu wengi ambao wanatumia TikTok wanajua kwamba yani ukitumia wiki ya pili ya tatu unakuwa addicted. Kwa hiyo mimi nikawa nimeingia addicted, lakini mimi ni mtu creative sana. Ile addiction sikutaka kuitumia kizembe, umeelewa? Nikasema okay, kumbe naweza nikafanya hichi kitu.
nikafanya
Kwa hiyo nikaanza kuingiza idea juu ya idea, idea juu ya idea. Mwisho wa siku nikajikuta nimeanza kufuatiliwa na watu. Yaani mara kwanza kati nafanya ilikuwa wamenifollow watu wawili watatu, nikakuta mbona wanakuja followers wengi. Yani nakuta nimefika 50,000, nimefika laki, nimefika nini. Nikaona okay, kumbe this is a serious, serious issue. Kwa hiyo nikaanza kufanya TikTok rasmi nadhani mwaka 2022.
ni juzi tu kumbe.
Hiyo ndo nilianza rasmi ni ile serious kwamba okay, na mimi ni mtu ambaye naweza nikawashawishi watu wakanisikiliza kitu nikakifanya. Nikaamua kujibase kuwa specialist wa kutengeneza content. Ukisikia kuhusu content, hapa zimelala.
Content hazihesabiki.
Yaani mimi na vitu ambavyo nakuhakikishia miaka miwili mbele TikTok nataka niwe one of the best. Yeah. Sasa hivi nipo, unaweza yani ukienda ukaangalia namba zangu ukaangalia unaona yupo, lakini na vitu ambavyo vilikuwa vinanihitaji nishike hela. Umeelewa? Nikishika tu hela sasa ndo hivyo sasa hizi TikTok at least inaniingizia hela. Naweza nikafanya vitu vikawachanganya watu huko mjini. Yeah.
Kwa sababu ya investment na vitu vingine kama hivyo.
Unajua bana, hizi mambo zetu kuna muda zinahitaji hela. Yaani investment inahitajika. Utafanya low budget, utashoot kutumia simu, umeelewa, utakuwa na mic, utafanya vitu. Lakini kitu kizuri ili kiwafikie watu always kinahitaji hela. So nimefanikiwa kuishika hiyo hela kiasi fulani, sio sana, kupitia hii mitandao, na sitaki kuipeleka sehemu nyingine. Mimi bwana, hizo masuala za mimi hizo masuala sijui za biashara sijui nini, nitakachokifanya nitajiinvestia hapa hapa.
Unataka uinvest.
Kwa hiyo nahakikishia Watanzania wanaonifuatilia TikTok watakula vitu vizuri sana. Na sio mbali. Yaani hiyo inakuwa sio mbali. Ni mwaka huu unavyoisha hapo hapo.
Sawa, naomba niulize ni kwa nini uliamua kubase na content za mahusiano sana? Sio nje ya mahusiano, sio mpira, sio kuogelea, sio maybe kilimo, ni mahusiano.
Nayapenda cha kwanza. Mimi nayapenda mahusiano.
Lazibilo ni ndugu kameramani huko ananiua.
Nikwambie kitu kuhusu mahusiano. Mahusiano bwana ni kama maji ya kunywa. Sawa, asubuhi, jioni, mchana, muda wowote. Yaani kila mtu hapa tunaweza tukawa hata 200, 1000, kila mtu anakuwa na mahusiano. Umeelewa? Kama hana alikuwa nayo. Kama hakuwa nayo atakuwa nayo.
Ndo the way mahusiano yalivyo. Kwa wakati nimefikiria kwamba okay, naenda kufanya content. Nilitaka, unajua kuna watu wengi wanafanya content saizi. Kuna comedian wengi, kuna content creators wengi TikTok. Lakini nilikuwa nimetafuta tu ile njia ya utofauti ya kudelivery message, nikasema okay, wengine wanaigiza, umeelewa, they act. Mimi nikaona kwa nini tusifanye kitu real? Kwa nini tusiwapelekee hichi kitu? Kwa nini nisi interact na watu kwenye mahusiano yao, tukaone kilichopo kule ndani? Kwa hiyo mimi ninachokifanya, naingia kwenye mahusiano ya watu, nakichukua kilichopo mule ndani na waletea Watanzania waone vitu vinavyoendelea. Unajua unaweza ukawa unasema hata tuchukue tu mfano mimi na wakati mgumu, si ndio? Mimi nikionekana na wakati mgumu ni mimi ndo nao, lakini nikionyesha kwa Watanzania ni wengi wanauo wakati mgumu. Kwa hiyo wakiona inakuwa inawavutia. Umeelewa? Kwa hata yale mahusiano ninavyoenda kuyaweka kwa watu ni vitu ambavyo wanavipitia. Kwa hiyo lazima atakaa, ataangalia, atasema ya, ila alinikutaga haya.
Ni maisha yao halisi.
Hii ipo ujue, ndo kitu ambacho nakifanya mimi.
Bwana, nifahamu kwanza, umetengeneza content nyingi mno. Kwenye content zote ambazo umefanikiwa kuzitengeneza, ni content gani ambayo kwako unaona kabisa hii ilienda?
I say na content moja hiyo nadhani ya kwanza kabisa kwenda nikasema hii imeni, kwa sababu mpaka wale TikTokers wenzangu akina Kiredio, sijui akina Mr. Navi walinipigia simu kwamba oya, mbona kama unajua eh? Ya, nilikuwa nimekaa that day nikamwambia mwanangu, ni rafiki yangu wa kike, nikamwambia oya, wewe una mpenzi? Nikamwambia naye. Unakaa nakupenda? Basi tuchukue ka video, short video, tumpigie simu, mwambie kwamba una mimba. Umeelewa? Kwa hiyo yule dada akampigia simu mpenzi wake. Halo, mimi na mimba bana. Na mimba. Jamaa karuka.
Poa mzima?
Mimi mzima, nataka nikuulize swali moja. Hivi wewe una mpenzi?
Ndio ninaye.
Una uhakika anakupenda?
100%.
Okay, basi naomba umpigie simu na umwambie una mimba yake.
Haina shida.
Okay.
Yes baby.
Hello baby.
Niambie baby wangu.
Fresh, uko wapi mpenzi wangu?
Nipo ghetto nimechili. Vipi wewe uko hapa?
Niko maeneo ya home. Kuna kitu nataka nikwambie mpenzi wangu.
Okay, niambie.
Mimi ni mjamzito.
Nini?
Nina mimba yako baby.
Ya mimba nani? Ya nani?
Si ya kwako mpenzi wangu.
Sikia. Tumeanza kudate juzi juzi ndo tushapeana mimba. Sikia, sina baby. Nisikilize kwanza kitu moja. Mimi sijai kufanya chochote na wewe wala sina nguvu za kiume. Naomba uniache.
Baby.
Please, sitaki drama bana. Nyie watu wa mjini sasa hivi.
Jamaa karuka. Mimi hata uwezo wa kuzalisha.
Akamkataa.
Yaani jamaa akakataa. Unajua kukataa 100% Kule yani anasema hata uwezo wa kuzalisha mimi sina.
Hata uwezo.
Baada ya kusikia tu mimba.
Umeitoa wapi?
Hiyo content ya isee nilivyoiweka mtandaoni ilivunja rekodi. Kwa maana yule mzee akasema kabisa hana uwezo wa kuzalisha. Yaani katika ile kuikataa ile mimba, yeye akaanza.
Hichi ni nini? Hichi ni nini? Hichi ni nini?
Unajua kwa nini tuko hapa?
No, hapana.
Haujui?
Sifahamu.
Okay. Wewe unajua kwa nini tuko hapa?
Najua.
Huyu ni rafiki yako?
Yeah, ni rafiki yangu.
Kwa muda gani?
Almost 6 months now.
6 months.
Yeah.
Okay, 6 months. Huyu rafiki yako miezi 6?
Ndio.
Oh, ni rafiki yake miezi 6. Sikiliza, mimi sitaki kuwa mwongeaji sana. Huyu kakufanya nini mpaka umeniita mimi?
Kaniibia bwana.
Mimi Chichi.
Tena usiongee.
Hem, sikiliza, sikilizeni, sikilizeni. Wewe umemwibia bwana?
Hapana, siwezi kumfanyia hicho kitu.
Chichi.
Nimekuta hapa nina uhakika kama kanichukulia mwanaume wangu. Si umeelewa? Cha msingi naomba achukue simu yake, atoe password, alafu anipe hiyo simu.
Sikiliza. Mambo yasiwe mengi, sawa?
Simu yangu mimi kila siku nashikaga hii Chichi. Mimi siwezi kufanya hicho kitu.
Basi tufanye hivi. Kwani kuna shida gani? Wewe umemwibia huyu bwana?
Hapana, mimi siwezi kumfanyia hicho kitendo. Ni rafiki yangu na nampenda.
Basi fanya hivi. Password. Toa password. Tayari, tayari, tayari ashatoa password. Simu hii hapa. Okay.
Umemsave nani?
Nimemsave Shem, darling.
Hebu angalia message kwanza, zipo?
Mimi tumpigie.
Tumpigie moja kwa moja.
Weka loud.
Weka loud yako.
Siwezi kufanya hicho kitu.
Si unyamaze.
Kumbushe tu Tone Spa Beauty Treatment ndio sehemu pekee unaweza ukahudumia ngozi yako vizuri. Ukihitaji kitu kama facial treatment, scrub za aina zote, waxing, vajesho ni Tone Spa Beauty Treatment. Tunapatikana Kinondoni Mkwajuni. Namba zao nimezitaji hapo chini na akaunti yao nimeitaji hapo chini. Ukihitaji huduma hakikisha unawatafuta.
Hello.
Hello.
Mambo?
Poa Shemu, mzima?
Niambie, uko poa?
Niko poa.
Niambie.
Nimekumisi.
Uko wapi?
Niko nyumbani.
Niambie. Tunaonana leo.
Wewe tu utakavyotaka, mimi niko tayari.
Basi sawa. Kama siku zote, ila saa 4 itapendeza.
Basi sawa Shemu, haina shida.
Naya, sawa.
Hichi ni nini? Hichi ni nini? Hichi ni nini?
Yani ilikuwa ni surprise, unajua eh? Si wenyewe tulikuwa tumepiga ile simu kwa kujaribu tu kwamba ukimwambia na mimba inakuaje? No, mimi hata uwezo wa kuzalisha sina, hiyo mimba umetoa wapi? Unajua eh? Kwa ikawa kitu cha kushangaza nilivyoiweka ile content ilivunja rekodi kwa sababu ndani ya masaa 2 ilikuwa na viewers laki.
Oh.
2 hours.
Ilienda.
Kwa yani hata ni kitu ambacho kwa kijaitokea hata kwa TikTokers, TikToker mwingine hajai kuona hicho kitu kwamba laki si tunatumia siku 5. Umeelewa? Kwa ikaenda mpaka jioni hivi natafuta milioni 1. Simu zikaanza kuingia nyingi. Ah, mwanangu umeweka content imeenda. So ile content ilinionyesha njia kwamba okay, kumbe hii reality inaweza ikatengeneza kitu na ina watu wanapenda kuona vitu ambavyo vimejificha. Yeah, yani watu wanapenda kuona kitu ambacho kimejificha. Kwa nilivyofanya ile ilivyoenda ikanionyesha njia kabisa, okay, I can do this. Yeah, ndo maamuzi yangu yalianzia hapo.
Poa, mzima?
Mimi mzima. Nataka nikuulize swali moja. Hivi wewe una mpenzi?
Ndio ninaye.
Una uhakika anakupenda?
100%.
Okay, basi naomba umpigie simu na umwambie una mimba yake.
Haina shida.
Okay.
Yes baby.
Hello baby.
Niambie baby wangu.
Fresh, uko wapi mpenzi wangu?
Nipo ghetto nimechili. Vipi wewe uko wapi?
Niko maeneo ya home. Kuna kitu nataka nikwambie mpenzi wangu.
Okay, Niambie.
Mimi ni mjamzito.
Nini?
Nina mimba yako baby.
Ya mimba nani? Ya nani? Sikia.
Si ya kwako mpenzi wangu.
Tumeanza kudate juzi juzi ndio tushapeana mimba. Sikia, sina baby. Nisikilize kwanza kitu moja. Mimi sijai kufanya chochote na wewe wala sina nguvu za kiume. Naomba uniache.
Baby.
Please, sitaki drama bana. Nyie watu wa mjini sasa hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.